Baada ya afisa wa usalama Nyamira kumfyatulia risasi na kumuua mwenzake huku mwingine akijeruhiwa vibaya na kisha afisa huyo kujipiga risasi kwenye kidevu. Maafisa wa usalama kaunti ya Nyamira wanafanya mkutano wa dharura kutathmini kilichochochea zogo hilo. Crispin Otieno anatujuza mengi zaidi kutoka Nyamira.
Nipo nje ya makao makuu ya kaunti hii ya Nyamira ambapo kwa sasa kamanda mkuu wa ukanda huu wa Nyanza Bwana Karanja Muiruri kwa sasa anaongoza mkutano wa dharura wa maafisa wa usalama katika makao makuu ya kaunti hii ya Nyamira kujadili kisa ambacho afisa mmoja hiyo jana alifyatulia risasi na kuua mwenzake mmoja pamoja na kujeruhi mmoja wao kwa jina Nikano Odhiambo ambaye kwa sasa anazidi kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii. Na kwa sasa mkutano huu bado unaendelea nyuma yangu katika makao makuu ya afisi za serikali hapa Nyamira, na hapo baadaye tutaweza kupata hotuba ama kuweza kupata taarifa kamili kutoka kamanda huyo wa polisi baada ya kuzungumza na wenzake katika mkutano huo wa dharura ambao kwa sasa ungali unaendelea ndani ya ofisi ya kamishina wa kaunti hii. Na hapo awali tuliweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji wa kaunti hii ya Nyamira kutokana na kisa hicho hiyo jana, na hivi ndivyo walivyozungumza kutokana na kisa hicho cha kusikitisha.
Jana ambaye ilikuwa juu jana ndio askari walipigana marisasi hapa, na sisi tukashangaa ni kitu gani kinaendelea, na sisi raia tutaweza chungwa namna gani ikiwa wenyewe wanapigana? Hiyo ni kitu mbaya sana. Raia nilisikia vibaya sana, nikaona si vizuri jambo hilo kufanyika katika kaunti yetu kama ya Nyamira. Ni hayo tunaona si jambo safi.
Hicho ni kitendo ambacho ni kitendo cha unyama. Wakati umeshikia shida imekuwa, tunaomba tafadhali ongea na wenzako vizuri, muelewane ili mambo ikuwe sawa badala ya kuona tu. Tunaomba hii shirika ya tume ya IPOA iingilie ndani, ijue ni kiini gani ya hawa maafisa wakuu kuuana bure, na imagine wameacha watoto wao wakana familia zao ambao zinawategemea. So hilo ni jambo mbaya sana na tumelaani hiyo kitendo sana.
Ikiwa umepandishwa cheo wakati unasimamia wengine, lazima ujue na hata yeye ni binadamu. Hapana overwork someone. Hiyo lazima iko mbinu mbaya ilikuwa ndani huko kupenalize one.
Na bila shaka ni taarifa ambayo mpaka sasa tunazidi kuifuatilia kwa karibu, na hapo baadaye katika taarifa zetu za saa 10, saa 1 na saa 3 tutaweza kuandalia kile ambacho maafisa hao wakuu kutoka ukanda huu wa Nyanza watakuwa wamezungumzia kuhusu kisa hicho cha jana. Kutoka eneo hili la kaunti ya Nyamira, kwako studio, mie ni Crispin Otieno.